We bless you, Lord. Hallelujah.
Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa sababu uko hapa. Wewe ni mwalimu mwema, tufundishe kwa kadiri Baba alivyokusudia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kitabu cha Warumi 8 mstari wa 28, mstari wa 29 na 30. Kitabu cha Warumi 8 mstari wa 29 na 30. Warumi 8. Nimekuambia utumishi wa kiagano ni utumishi ambao Mungu amemuita mtu na kumchagua toka tumboni na amewekwa kwa kusudi maalumu ili aweze kulitenda. Kila mtu Mungu amemuita kwa makusudi. Na lakini kuna watu waliochaguliwa maalum sana na wamewekwa kutenda mambo maalum sana. Watu hao hawawezi kulingana na huu utumishi tu ili mradi utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utumishi ambao unatofautiana kwa kweli. Wakati Mungu ananifundisha akaniambia tunatofautiana sana kule kwa Mungu, na kazi ndizo zinazotofautisha au kusudi ndilo linalotutofautisha kule kwa Mungu, na tunatofautiana sana kule mbele za Mungu. Haleluya. Ingawa mbele za wanadamu mnaweza mkaona mnalingana, lakini machoni pa Mungu watu wanatofautiana sana na ndani ya moyo wa Mungu. Kwa hiyo kuna hawa watumishi wa kiagano ni watumishi ambao wameandaliwa na Mungu mwenyewe na wamewekwa kulitenda kusudi la kiungu, na ndio kusudi limewaleta duniani. Haleluya. Muulize mwenzako, vipi wewe? Warumi 8 mstari wa 29 na mstari wa 30, Biblia inasema hivi: maana wale aliowaita aliwajua tangu asili, aliwachagua tangu asili, wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita. Na wale aliowaita, hao akawahesabia haki. Na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamchagua mtu si kwa sababu amefanya kubahatisha. Alimjua huyo mtu tangu asili. Kwa hiyo asili yako haimsumbui Mungu kukuchagua. Haleluya. Asili yako haimchagui Mungu kukuchagua. Nyumba uliozaliwa haimchagui Mungu kukuchagua. Wazazi waliokuzaa haimchagui Mungu, haimsumbui Mungu kukuchagua. Umenisikia? Kitu Mungu anaangalia, Biblia inatuambia ametuandaa kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu, ametuandalia matendo mema ili tuyatende, kwenye kitabu cha Waefeso hiyo 1:10. Umenisikia? Na Mungu ametujua kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Sasa anasema wale aliowajua kwamba ni watumishi wake wa kiagano, aliwachagua tangu asili. Umenisikia? Na kwa sababu aliwachagua tangu asili, hakuwachagua tu akawaacha, aliwachagua akawaita. Na alivyowaita, hakuwaita tu akawaacha, aliwafanya wafanane na Yesu Kristo. Umenisikia? Aliwafananisha na Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo ndiye mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi wa hao waliochaguliwa kuwa na utumishi maalum wa kiagano. Mmenisikia? Umenielewa vizuri? Mmenisikia vizuri? Mfano wa watumishi waliochaguliwa na Mungu wa kiagano, unaweza ukamwangalia mtumishi wa Mungu. Tunaanza na Bikira Maria. Mmenisikia? Bikira Maria alikuwa ni msichana tu wa kawaida, lakini kazi yake ukiona duniani aliyoletwa nayo ni kupitisha Yesu Kristo katika tumbo lake basi. Mmenisikia? Kwa hiyo agano lake na Mungu kumleta duniani ilikuwa sio kazi nyingine, sio kazi ya kuhubiri Injili, si kazi ya kutoa mapepo. Kazi yake ni apitishiwe Mwokozi wetu Yesu Kristo katika tumbo. Mungu aliona duniani kote hakuna mwanamke anastahili kubeba huyo mwanaume anayeitwa Yesu Kristo isipokuwa Bikira Maria. Mmenielewa? Kwa hiyo ndio maana akamchagua Bikira Maria, akamweka wakati amechaguliwa, wakati ametengwa, wakati amewekwa kwa hilo kusudi, hakuna aliyemtambua. Umenisikia? Yusufu alimposa kama mchumba, alitegemea yeye ndiye atakuwa mume wa kwanza, akasahau Mungu ni muumba ambaye ni mume wa kwanza.
Mungu akamuovertake Yusufu, akamwambia Yusufu, msichana nilimleta duniani, lakini sio kwa ajili yako, ni kwa ajili yangu binafsi. Kwanza nianze kumpitisha Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo kusudi la Bikira Maria ukilitazama, alijulikana tangu asili. Ndio maana hujaona historia ya mama yake, hujaona historia ya baba yake, lakini tumeanza kuona historia ya Bikira Maria. Umenisikia? Ndio maana nakwambia wazazi wako, ukoo uliotokea haumsumbui Mungu kukufanya kuwa mtumishi wake wa kusudi. Ukoo uliotokea usikuhuzunishe, haimsumbui Mungu. Wawe wamesoma, wawe hawajasoma, wawe ni wachawi, wawe wakoje, haimsumbui Mungu. Kinachomsumbua Mungu, amekuleta kwa kusudi gani duniani? Haleluya. Amekuleta kwa kusudi gani duniani? Na kama amekuleta kwa kusudi, anasema wale aliowajua tangu asili aliwachagua, na kama alikuchagua anasema akawaita. Kitendo cha kusema aliwafananisha. Sasa pale ndipo ambapo Mungu anakutengeneza. Kama umetokea kwenye asili za kichawi, kama umetokea kwenye asili sijui za kiganga, kama umetokea kwenye roho zina uzinzi, kama umetokea sijui familia ina nini, pale kwenye kufananishwa ndio kuna kazi sasa.